Karibu Hubiri Channel, tunaendelea na Leadership Seminar Series na leo tuna somo zuri la pekee linalosema Shemasi na huduma takatifu. Shemasi na huduma takatifu. Kuna huduma ambazo ziko chini ya utekelezaji wa malengo ya mashemasi ambazo tutaziangalia katika kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, share ili mashemasi waweze kufikiwa na semina hii ya kipekee. Nashukuru Mungu kwa jitihada nzuri za uratibishaji wa vipindi hivi kutoka kwa Mchungaji Sitiendu Magesa. Huyu ni lecturer katika University of Arusha kwenye New Testament. Sasa huduma takatifu ambazo ziko chini ya meza ya Bwana ziko kadhaa, ikiwepo meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni huduma ya kipekee ambayo inarejewa kama ushirika mtakatifu. Ni mlo wa jioni Yesu aliyoufanya akiwa na wanafunzi wake. Sasa meza ya Bwana ni huduma ambayo inachukuliwa kama ubatizo mdogo kwa ukubwa wake. Makosa yanasamehewa, makosa yanasahihishwa, dhambi zinasamehewa na mahusiano upya na Kristo yanafanyika. Kwa hiyo inapaswa kutendeka kwa kicho na kama inavyopaswa. Maandalizi yake ni muhimu. Kuna mkate na divai ambavyo vinaandaliwa vizuri na mwongozo wa kanisa unaeleza jinsi ya kuandaa vitu hivi. Mkate na divai, maji okay, kwa ajili ya kutawadha miguu, vyombo, mabeseni yawe ya kutosha, vikombe vya kutosha, isije ikatokea wakati wa Pasaka watu wanatumia na wengine wanaongeza, lakini idadi kamili ichukuliwe kutoka katika mahudhurio ya waumini walioshiriki meza ya Bwana katika robo mbili au tatu zilizopita. Tafuta wastani, weka maandalizi ya vitu kulingana na watu watakaokuja. Huu mkate utengenezwe, isije katokea huduma inaisha, vitu vingi vinamwagwa, inakuwa sio vizuri. Inatakiwa ijali muda na mkate utengenezwe vizuri. Kuna Pasaka moja nilihudhuria, naona pale naanza kuzungumza, wanasema wanamega mkate, kumbe mkate unaumega unakunja, inakuwa kama chapati. Hiyo ni changamoto. Tutapaswa kuzingatia hilo jambo kuwa ni la msingi sana. Sasa huu mkate na divai ni kielelezo cha Kristo. Tutaendelea na somo letu hivi punde, endelea kuwa pamoja nasi.